The county of Uasin Gishu, specifically in Eldoret, where our reporter Elvis Kosgei is. We understand that Matatu operators are currently demonstrating. They claim that they're being harassed by police officers. But for more details, let's speak to Elvis Kosgei. Elvis, good afternoon. I understand that these demonstrators have also blocked roads.
Thank you, Akisa. These are Matatu operators drawn from the 7 sub-counties of Uasin Gishu County. And they are claiming that the police officers in Eldoret town have been harassing them for a while. That's why they have blocked this road that leads Eldoret to Kapsabet, also the road that leads Eldoret to MTRH, and also the Oginga Odinga Street. And as you can see, transport has been paralyzed for a while. And maybe just to get a quote from one of the residents here, tuambie ni kitu gani hasa kinaweza kuendelea hapa siku ya leo. Karibu bwana, niambie wanakuita nani, nini inaendelea hapa?
Mimi naitwa Kang'ethe Steven, nafanya kazi na Langa Sacco. Siku ya leo kuna OCS hapa Naiberi amefungua biashara ya kupora magari za matatu hapa. Na ile kitu tumefanya, kitu ya kwanza kabla tujafanya maandamano, tumeweza kuenda kwa station. Na baada ya kuongea na huyo madam, ametueleza tuende mahali ambapo tunaweza kuweza kuenda. Kwa kila conductor ambaye anashika toting anakula shilingi 3,000. So tungetaka kuuliza Matiang'i, hii biashara imefunguliwa pale Naiberi, inafanywa biashara ni ya nani? Huyo mama ako arrogant sana kwa sisi wa biashara. Tunashindwa huyu Gladys ako na godfather aina gani hii ambaye ametuweza kutusumbua hapa Uasin Gishu. Tulikuwa tunaomba governor aweze kutatua shida ambayo iko hapa. La sivyo hatufungui barabara leo.
Asante sana mzee, tuambie wanakuita nani?
Mimi naitwa Mr. Michael Kiplangat, mimi ni chairman ya MOA Matatu Owners, tena vile vile mimi ni chairman ya Nyaru. Vile rafiki yangu amesema kitu ya haki. Leo asubuhi tulipata sheria ya kusema ya kwamba tuna sheria ya serikali watu 14. Tumefanya hivyo. Sasa hii maskari ya Nigeria ameona sisi tumefanya, anasema tunataka pesa, tuletiwe pesa, na sisi tulikataa. Tulikataa hiyo pesa. Na ameshika vijana yetu, vijana karibu 15, watu 13, watu 14. Na amesema kila conductor alipe 3,000, na tumekataa, na hatuwezi kubali. Sisi tunalipa county government pesa yetu. Na hii mimi nataka mwambie wewe, nataka kuambia Pioneer, tafadhali kama yeye ni general, yeye ni mkubwa hii maaskari, afadhali angalia biashara yetu ya matatu. Sisi hapana watu wa hisi, tunafanya kazi, tunaletea Kenya hii uchumi. Sasa tunataka leo regional commissioner akuja aeleze sisi pamoja na gavana yetu. Sisi tunapenda hawa, tunataka akuje tueleze kabla hii, kama sivyo hatuwezi fungua hii njia hata kama
Mbona mmefunga barabara? Mngetafuta njia mbadala ya kwenda kuwasikia?
tumeenda huko rafiki yangu, tumeenda kukuta hiyo mama, tumeeleza yeye tunataka kujua ya kwamba hii kitu kani maneno ya watu wetu. Anasema hakuna, kwendeni pale nyinyi nataka kukwenda. Na ameambia askari aingie ndani alete bunduki. Sisi tumetoka huko, hakuna njia nyingine tunafanya, tukasema wacha sisi tunaenda tuambie watu wetu. Na bora conductor, makondakta sasa iko pale. Na sisi hatuwezi kufungua njia. Kama tunatoka hapa tunaenda highway, tunafunga highway sasa. Magari yote nasimama katika Eldoret. Na hatuwezi kubali. Mimi nakuambia wewe ndugu yangu, hatuwezi kubali. Mimi nakuambia wewe. Hatuwezi. Huyu.
Haya, wacha tusikie kutoka kwa huyu.
Bas, kwa majina ni Bwana Sosten Ruto, katibu mkuu wa Matatu Uasin Gishu Union. Leo hii tumeshangaa vile watu wetu wanadhulumiwa hapa Uasin Gishu, na imekuwa mazoea, imekuwa mazoea kila wakati. Watu makondakta wanashikwa, wanachukuliwa kule Naiberi, wanakuja mpaka hapa roundabout, wanachukua watu, wanachukua kule Naiberi, na kufika pale hakuna kufikisha kotini, wanaitisha pesa papo hapo. Kwa hivyo tunataka tuambiwe hapo ni kangaroo court au ni nini? Tunataka tuambiwe na Bwana Boinnet na Bwana Matiang'i, tafadhali, tunadhulumiwa hapa Eldoret zaidi. Na maana ya voting ni nini? Tunataka tuambiwe hiyo. Kwa hivyo tuko na hasira na hatufungui njia.
Mwisho kabisa, wacha nisikie kutoka kwako bwana.
So, hello.
Nakushikia, unakuita nani?
Hello, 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 Mr. Mandago. Kitu nilikuwa nataka nikwambie, kuna watu wanatuhara sana. Sa hata unahofia hata kuvaa uniform.
Angalia juu.
Yeah, unahofia hata kuvaa uniform. Sababu unajua ni kwa mimi ni makanga, mimi niko na uniform, lakini ukivaa uniform hawa jamaa wanakusanya.
Wewe ni makanga.
Mpaka good conduct, mpaka kile kitu, mpaka unavaa uniform.
Umeona hiyo maneno?
Pesa ya kazi.
Pesa ya kazi na kila kitu. Sasa nilikuwa nataka tu niambie Mandago, angalia Naiberi Police Station. Na uangalie mzuri.
Kuna makondakta wako huko saizi wameshikwa huko na waliporwa pesa za kazi. Saa hata mdosi mwenyewe unaenda kumwambia nini mdosi mwenyewe kama umechukua pesa za makondakta na wamefanya kazi tangu asubuhi mpaka jioni? Wewe unapumzika huko Naiberi, unakuja kuchukua pesa za makondakta. Wewe unakaa huko. Hiyo pesa mnalipwa Naiberi yenye serikali iliwaandika, mnafanyia nini hiyo pesa? Ndio mkuje mpore wananchi yenye hawana kitu. Wako na deni ya loan, wako na watoto nyumbani wanangoja. Sasa hii shule imefunguliwa, wanataka school fees. Watalipa na nini mkipora hawa? Tukiambiana watu waandike kazi ya mapolisi, mnakataa. Mnasema wanataka pesa tena. Alafu mnapora watu.
Thank you very much. Akisa, you've heard from Matatu operators here in Eldoret. They had mentioned they have staged major demonstration on the road that leads Eldoret to Kapsabet, and drawn also from the 7 sub-counties, including Kapseret, Kesses. I'm also told that also the Matatu operators all the way from Uasin Gishu County to Elgeyo Marakwet County. But something that we're keeping an eye, of course, we want also to seek an opinion from the traffic police just to get a picture of what has been happening here in the county of Uasin Gishu. Back to in studio, Akisa.
Okay, there for us in Eldoret, and of course he continues to follow up on those demonstrations by Matatu operators in Eldoret. We'll continue to keep you up to speed with that. Now, age is just but a number, goes a cliche. For a group of women in the county of Kajiado, that is quite practical. Age has not kept them away from their dreams of getting an education. Even though learners as old as 65 years struggle to count, for example, some of them are now able to tackle simple sums as well as write their names. Julia Owino has more on that.
It looks like any other ordinary school afternoon in the county of Kajiado. At this time, learners walk into class one by one, each with a pen and a book in hand. However, this is not your everyday class. The learners are wives, mothers, and great-grandmothers. Some even have their children waiting for them to finish class and later go home, while some even are accompanied by their children to class. Natara Kalburu is 60 years old. She is the oldest learner here. They are in for a mathematics class, one of the key subjects for most of the day. They are taught simple arithmetics in addition in their mother tongue. Given that most are business women, classwork has enabled them to even know how to count money and monitor their stock.
Natejo nai kaisumare esukari.
She said that she wanted to come to school so that she can be able to manage her business. But she's selling sugar.
Lillian, who is their facilitator, has been handling a class of 40 women since July last 2017. The session runs twice a week. Teaching them basic education is not only her focus, but also a way of imparting healthy living practices in her students. She says the students are catching up well enough to even create contact lists on their phones, something they couldn't do before.
Most of them are very old. I thought even that they cannot manage to write and read. But I thank God because they can now read and write. They can do simple addition. They can label items in the market. And I have, apart from reading and writing, we have also been doing some health and nutrition.
Seeing her students in class gives her joy. However, they get distracted sometimes when they are expectant and also when their husbands expect them back to look after the cattle. Some of the challenges for Lillian's students.
You Alana and deliver and miss for some months because she's now indoor with a young baby, and sometimes the drought.
Since 2005, the Ministry of Education has been providing funds to the Department of Adult Education. However, the money is hardly enough to support the program. This therefore leaves non-governmental organizations, community-based organizations, and donors to fund the program. The center is among two other learning centers in Narok West initiated by the Action Help Africa International. Julie Owino, KTN News.
Right, let's take a breather. When we get back, we'll take a look at sports news.